Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 10 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Alhamisi, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, Twitter au X ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini je, unasumbuliwa na matatizo mbalimbali ya kiafya? Kutana leo na Dr. Mkwamba. Huyu ni mtaalamu wa kutibu magonjwa mbalimbali kama vile kukosa watoto, nuksi, mapepo, mashetani, majini pamoja na matatizo mbalimbali ya kiafya yameshindikana hospitali, matatizo kwenye biashara pamoja na kazini. Mpigie leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba 0752388329. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni Tulia awaka IPU akerwa maswali ya tuhuma wa bunge SADC wa muunga mkono. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Bilioni 3.6 kunufaisha wanafunzi 700 ufadhili wa Samia. Habari katika ukurasa wa 3. Maofisa oya kortini kesi ya mauaji. Habari katika ukurasa wa 17. Afrika wajadiliwa uwekezaji uwezeshaji umeme. Habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Mauzo mazao nje ya nchi yazidi kuongezeka. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mume amnyonga mkewe alala na maiti. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Biteko atoa maagizo kuimarisha ufugaji kuku. Habari kamili ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Profesa Sedoyeka kikangoni maadili. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bado kiza kesi ya CCM kuwatumia watoto, niliyofunguliwa na mtetezi wa haki za watoto na za binadamu kupinga ushiriki wa watoto kwenye siasa. Mahakama yatoa uamuzi. Msajili wa vyama abebeshwa zigo. Habari kamili ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti limeandika wabunge IPU wamjaribu Tulia aweka msimamo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Profesa Sedoyeka matatani afikishwa baraza la maadili. Huyu ni mkuu wa chuo cha uhasibu Arusha. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika wanawake fursa kibao, nishati safi ya kupikia. Habari katika ukurasa wa 2. Gachagua akwa kisiki tena kortini Senate Kenya kumng'oa leo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Maofisa wanne oya kizimbani kwa tuhuma za mauaji. Habari katika ukurasa wa 5, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni TRA yaja kivingine ukusanyaji mapato, yazindua ofisi ya walipa kodi binafsi wenye hadhi ya juu, yataja watakaoitumia wamo viongozi mahili, lengo ni kutimiza dhamira ya Rais Samia. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Serikali yaweka mkazo wa ukuzaji tasnia ya kuku. Dr. Biteko atoa maagizo kwa Wizara ya Mifugo, ataka Watanzania kufuga kibiashara. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Serikali yataka ushirikiano kwa wafanyabiashara Tanzania Iran. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Mume aua mtaraka wake naye chupu chupu ajiue. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti limeandika makala ajiandikisha kwa uchaguzi wa mitaa avaa wapinzani. Habari katika ukurasa wa 3. Rais Samia atoa bilioni 14 za umeme vitongoji 120 Kigoma. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Marekani yaipa Israel siku 30 kuongeza msaada wa Gaza. Habari katika ukurasa wa 19. Mabadiliko ya tabia nchi ilivyobadili mtazamo wa Masai Simanjiro. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tutazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kiharusi mtihani mgumu Muhimbili, Janabi theluthi tunaowaona wamepooza 60% waliolazwa Mloganzila ni wao, tumewaanzishia kitengo. Habari kamili ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika 15,000 waitwa usajili walimu nafasi 11,000. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Biteko, serikali imetoa ruzuku ya mitungi 400,000. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili.
Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe ni wakili aomba afande asomewe mashtaka hospitalini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Kamanda Msika atishiwa kurogwa kisa kufuatilia kesi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mahakama Kenya yakataa kuingilia mchakato wa bunge kumtoa Gachagua. Habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Habari picha ikionyesha kikosi maalum cha jeshi la ulinzi la wananchi Tanzania JWTZ kikiwa na mwenge wa uhuru lango la Marangu jana tayari kupandisha katika mlima Kilimanjaro kwa siku 6. Tutazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, ni Rais Samia abwaga mamilioni Mwanza. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Biteko ataja mbinu kuondoa umasikini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Serikali yaanika manufaa ya uzalishaji wa hewa tiba. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika aliyemlawiti kijana tupwa jela miaka 30. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Rais Mwinyi SMZ yapiga hatua kukabiliana na ongezeko la watu. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Dr. Stergomena aongoza mamia kuaga mwili wa Meja Jenerali Mbuge. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Na gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele, tutaendelea kuimarisha makazi, Dr. Mwinyi azitaka taasisi kutoa mikopo nafuu. Habari katika ukurasa wa pili. Hemedi ataka usimamizi mzuri mitambo ya kuzalisha hewa tiba Lumumba. Habari katika ukurasa wa 3. Nsokolo aomba wanahabari kuhamasisha uchaguzi serikali za mitaa. Habari katika ukurasa wa pili. Rais wa Iran aongoza mazishi ya kamanda mkuu wa jeshi. Habari ni katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo. Gazeti hili likiandika serikali yathamini jitihada za kukuza mafunzo ya amali Lela. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Nalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mchengerwa, dhamira ya Rais Samia kuimarisha miundombinu, asema jiji la Mwanza kufumuliwa kila eneo na kulifanya lenye hadhi nchini. Asema ametoa bilioni 24 ujenzi wa barabara za lami katika jiji hilo na kupongeza wakala wa barabara mijini na vijijini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Dr. Tulia wapasha wanaomzodoa kukutana na Putin, awataka wabunge IPU wamwamini na kumpa nafasi badala ya kufikiri ukoloni. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Waziri Kikwete, mwenge wa uhuru tunu na ishara ya utaifa wetu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. TPA yajenga matanki ya kuhifadhia mafuta tani 378,000. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. NMH Mloganzila yaimarisha magonjwa ya ubongo, mishipa ya fahamu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu, na gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Camara ashtuka ajifungia na mabeki Simba awapa mbinu amtaja Max. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Hii ni kuelekea mechi ya dabi ya Kariakoo itakayopigwa Oktoba 19, Simba dhidi ya Yanga saa 11 jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba katika dabi ya Kariakoo imeshinda mechi 32 za ligi. Gazeti limeandika Dube atuma salamu Simba, habari katika ukurasa wa pili. Marekani kuinua Kagera Sugar, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanaspoti limeandika Showbiz mapya ya Didi ni balaa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 17. Kiungo Liverpool amtumia meseji Slot, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu bara ni kesho Ijumaa, ni JKT Tanzania dhidi ya Tabora United, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni. Pata nakala yako gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Simba saini mkataba mnono. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nyota Yanga waiwahi Simba, Kupanovic adimuliwa Pamba Jiji, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mataifa saba ya fuzu AFCON 2025 Morocco, habari katika ukurasa wa 22. Taswa Mwambao Marathon Disemba, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake mbele. Gazeti Habari Leo linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.